Basi hebu jaribu kuniamini nilichokwambia.
Unawezaje kuvumilia ndoa kama na ile vile?
Kaka, ndoa ni safari ndefu.
Sio chungu ilikuwa namwachia nani bodyguard yako akuoshe.
Laiti wamama wako ungekuwa kama wewe, sisi vijana tungetamani kuoa.
Mimi shemu, umwazibia mtoto nini? Ashakuomba msamaha shemu.
Wewe ndio unaendekeza ukosefu wa adabu kwa mtoto wako, si eti eh?
Ukijiona mjanja, basi ujue unaoshirikiana nao sio werevu.
Baby, leo imekuwa siku njema na yenye bahati kabisa.
Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy. I'm so happy kukuoa. I'm so happy. I'm so happy kuwa nawe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe mume wangu kwa yale yote yaliyotokea mchana. Unajua nimaliza kazi za hapa nyumbani wewe hukuwepo. Nikamaliza kazi za nyumbani haraka haraka, nikaenda kwa baba mdogo kumsaidia kufanya kazi. Naomba utanisamehe.
Ah, kumbe kwa baba mdogo. Basi usijali, sikujua na mimi utanisamehe pia.
Ah.
Siku.
Tukapendana tuende. Ma. Kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Uko sawa kabisa.
Daruth, mama naumwa sana tu.
Baba. Mama anaumwa. Mbona sikupata taarifa kwa muda mrefu sana?
Mama naumwa kiasi kwamba mwezi huu sasa hatoki afanye chochote kile. Mwili umekuwa kama umeparalyze kiasi kile, kwa sababu sijui kama ni magonjwa gani ambayo yamemtokea mpaka mama hivi. Ila nakuomba sana ujitahidi uje umuone mama.
Mume wangu akinipa ruhusa nitakuja.
Ruksa? Mpaka kugonjwa wa mama uombe ruhusa?
Unamsamanisha ule mume wako na mama mzazi mimi. Daruth. Hata kuja kumwangalia mama kisi yuko hivi vile mpaka uombe ruksa kwa mmeo.
Nitajitahidi kaka, nitakuja kumuona.
Na pata habari sana kama mamako mkwe anakutesa na kukuchukia sana, na hiyo ndoa yako sitaki. Lakini kwa nini mpaka leo unang'ang'ania hiyo ndoa Daruth?
Mbona tuko vizuri tu na mamangu mkwe. Tuko sawa. Yaani hakuna tatizo yote ile.
Usinifanye mtoto mdogo.
Hamna kaka, mbona tuko sawa?
Usinifanye mimi mtoto mdogo.
Hamna.
Kama mama na baba alichukua ile hekima ya kukuozesha wewe kwa huyo mume wako, lakini mimi hekima hiyo sina tena. Kwa sababu habari ninazozipata huko mitaani sio habari nzuri. Daruth, sitovumilia. Na mimi nitachukua maamuzi kama mimi kaka mtu. Na ujikaze jioni uje ukamwangalie mama nyumbani, kwa sababu yuko hoi bin tabani kitandani. Sio vya kuomba ruhusa.
Shikamoo mdogo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Ushamwona Kirion?
Hapana, sijamuona kaka toka asubuhi, lakini huenda atakuwa nyumbani.
Ah, ngoja nikamwangalie nyumbani.
Haya baba.
Kijiji hiki kimejaa watu wachafu. Mtoto ananuka.
Huyo ndo mdogo wake baba yangu, yani baba yangu mdogo.
Ali siwezi nikavumilia kabisa. Maana mimi natukia tu mchafu.
Achana na hayo bana.
Baby, leo imekuwa siku njema na yenye bahati kabisa.
Mbona ni mambo tu ya kawaida baby. Sema wewe umekuja kipindi ambacho sipo sawa kifedha kabisa. Kidogo biashara inayumba nini. Maana ungeishi kama uko peponi. Na ukasahau huko mjini utokako huko.
We, unaweza matuzi ulikuwa unapewa mjini wewe.
Mimi? Rose, mbona vyepesi tu?
Na acha zako bwana.
Shida unajua mimi nakupenda sana Rose. Yaani nikikuangalia
Acha zako bwana, mimi najua.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urisi.
Mume wangu, nilikuwa naomba uniruhusu nikamwangalie mama. Mama anaumwa sana.
Ah, wewe ulijuaje? Au ulikuwepo?
Hamna, Nilikutana na kaka Nira njiani akanieleza kwa kuwa mama anaumwa sana.
Kwa ulikuwa unapanga kwenda lini?
Kesho.
Ah. Kesho hapana, kwa sababu hiyo ratiba umeipanga mwenyewe.
Badani, sio kama nimekusudia. Ila nimwambia kuwa asubuhi kwanza nije niombe ruhusa kwako.
Sawa, umefanya vizuri. Sema tu ndo hivyo, nishasema nimekataa.
Badani, unajua siku nienda nyumbani ni ile siku tu wifi aliyojifungua mpaka hivi. Badani, toka mwaka jana. Sasa hivi nina miezi zaidi ya 10 sifiki hata nyumbani. Mbali na hayo, mama anaumwa sana.
Naelewa na sio kwa lazima.
Badani, ungeniruhusu yaani dakika hata moja tu niende nikamwangalie. Sitachelewa babangu.
Naelewa.
Wangu, naomba unisaidie.
Okay. Sawa, naelewa. Jiandae kesho kamuone.
Nyumba na mali urithi, mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu.
Nashukuru sana mume wangu, ndio maana nakupenda sana wangu.
Mimi pia.
Haya, usiku mwema.
Unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
Mamdogo. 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 Baby. Karibu.
Asante.
Yaani tupo mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaanza elekea huko.
Ah, mimi nimeona umekawia ndo nikaamua tu nije nikutembelee basi.
Haya, karibu kwetu.
Asante.
Karibu. Karibu baby, njoo huku. Karibu. Baby, nimefurahi sana ujio wako mpenzi wangu.
Mbona umekawia sana ya?
Ah, kuna vitu vya kimaadili ambavyo mama mdogo alikuwa ananiambia.
Oh. Unajua baby, mimi nataka nikija kuoa wewe uje uvunje rekodi za Shem Madani zote kabisa. Maana yule si mwanamke, heshima hana, yaani hawezi kalinganishwa na wewe hata kidogo kitabia.
Meleki, mbona yupo sawa tu?
Ni kweli. Unajua Rozi, uzuri wa mwanamke ni tabia.
Maumbile yako hayawezi kufanya mwanaume akadumu na wewe. Ndoa inahitaji sana uvumilivu, mpenzi wangu. Alafu unachotakiwa kufahamu ni kwamba mwanamke ni kama maji katika ndoa yanayofuata umbile la chombo.
Unajua ndoa ni kipindi cha mwisho cha maisha ya mwanadamu. Mimi naelewa zamani, ili mtu aingie kwenye ndoa mpaka afunzwe na mtu ambaye atakayemfundisha mantiki ya ndoa.
Lakini sijali kuhusiana naye, maana najua wewe upo. Wewe ndio utakayerejesha furaha mama yangu, maana nitafanya kila kinachomfurahisha mama yangu, wala sio yule kapuku.
Meleki, matusi hayo sasa.
Ni kweli.
Meleki, wewe usinihofie, siwezi sema lolote, ila ngoja utaona shughuli yangu.
Wow, nakuamini sana mpenzi wangu.
Asante.
Niko peke yangu Sauda.
E mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. E mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. E Kigori, e Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi. Ewe Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi. Mama mkwe, mama mkwe, mtunze.
Mama, karibia chakula. Mama,
He? Nani mamako? We mtoto, mbona king'ang'anizi hivyo? Nikwambieje ili unielewe? Kama lengo lako lilikuwa kuja kuandikisha kile na lilikuwa mume wako, tayari unasubiri nini?
mama, hivi nilifanya kosa gani nisilosamehewa mamangu?
Mimi sikutaki na sikupendi na sitamani hata nikuona pa kwangu. Wewe umetumwa eh?
Ndugu zangu na mamangu mmewazoea, chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy kuwa na wewe. I'm so happy kuolewa na wewe.
I'm so
Nzuri sana.
Mimi nipo tu. Sema kuna story kidogo nataka nikupe. Mama, mimi mchumba wangu kesho anakuja kukuona.
Be. Mchumba wako?
Ko namleta nije nimtambulishe kwako.
Hapo sasa umeongea sasa mwanangu. Nilisubiri sana neno lako hilo. Hatimaye umeliongea. Okay, poa, mkaribishe nyumbani. Niko hapa kwa ajili yake.
Mama, usijali kuhusu hilo mama. Nimeona unavyosumbuliwa sana hapa nyumbani na unavutiwa stress na madani. Kitu hicho mimi hakinifurahishi kusema kweli. Nimevumilia sana. Mwishowe nimeamua nimlete sasa umuone. Baada ya hili kitakachofuata hapo ni kuoa tu.
Asante sana mwanangu. Natumainia huyo ndo atakayenifuta machozi.
Kweli mama. Na ni mwanamke kweli kweli mama. Yaani mama, mimi nakuhakikishia kwamba huyu wa kwangu lazima awe tofauti na Madani. Maana yeye ni mtu wa mjini na si mshamba kama Shehe Madani kabisa. Na nakuhakikishia mama kuwa huyu wa kwangu lazima awe tofauti na Madani. Na ana maadili yake ya kipekee mama. Pekee yako utaamini mama. Utamuona wewe, ngoja tu.
Na ndio maana nakuaminia sana mwanangu mpendwa.
Asante kwa kuniaminia.
Mama, kama kuna kazi yoyote nipe nifanye.
Kwa nini nimeagana na wewe kazi? Hebu nitokeege huko bwana.
Kaka, nakuja, bado namalizia malizia hapa.
Dada wewe umechelewa.
Nakuja.
Okay, dada subiri kidogo, mimi naenda kwanza uani.
Haya, nakusubiri.
Mama mkwe, mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako.
Amekuzalia mume huyo.
Mwali, mama yako mkwe huyo, muheshimu, amekuzalia mume huyo.
E Kigori, e Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi.
Ewe Kigori, ewe Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi.
Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako.